Kwa hiyo lazima tufanye maamuzi ili imani zetu ziweze kuwa thabiti. Lazima tuhakikishe huyu tunayemwamini Yesu Kristo ambaye tunajua kabisa misingi yake ni imara, lazima tuhakikishe tunaweka mizizi kwake. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Wakati fulani hata mimi nilipita kwenye changamoto za ndoa na kukawa na mke wa shemeji yangu, na huyu mke wa shemeji yangu akaniambia kuna watu wanaomba, wakati imani yangu haijui maisha kwa sijui kama ni kwa waganga ni tabaka. Yaani unajua kuna wakati haujulikani umesimama au umekaa. Hivi chura amesimama au amekaa? Eh? Hebu aliyesema chura amesimama au amekaa jamani? Anasimama sana. Amefanyaje? Tuseme ukweli. Chura amesimama au amekaa? Niambieni. Sasa imani yangu ilikuwa kama chura. Mwangalie jirani yako, mwambie imani yako isiwe kama chura. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo nikaenda na nikafika, wakaniambia huyu mtu anaombea na anaombea vizuri, lakini wakati huo nimeshaanza kujua kusoma Biblia walau kwa kupapasa, na kila safari nilikuwa naenda nilikuwa na Biblia, na hiyo Biblia sio ya kwangu, niliiba chumbani kwa baba mkwe wangu. Alikuwa anawekaka vitabu vya ubatizo, vyeti vya ndoa na vyeti leseni zake. Nikamdanganya wifi yangu, nikampa hela, akaweka kitabu kingine, akaniibia ile Biblia. Kwa hiyo nilikuwa mwizi wa Biblia, ila nilirudisha na niliungama, nikanunua ingine. Sasa sikujua napata wapi nyingine. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu ukisema uongo ni dhambi. Sikuwa nayo. Sasa nikaenda yule kwa yule mwombaji, kwa yule ambaye niliamua mwombaji, lakini kwa shemeji yangu ni mbali, ni maji ya chai. Kwa hiyo lazima nitatoka jioni baada ya kufanya kazi, niombe ruhusa kwa mume wangu, nimwambie mimi naenda kusalimia mama fulani, ili mimi nikae pale, kesho yake asubuhi nipeleke, si ndivyo? Kwa hiyo nikamwomba mume wangu akakubali. Kwa mimi nikaondoka jioni, kumbe nimebeba Biblia yangu, sababu nilipewa mistari kule niweze kusimama. Kumbe ananipeleka kwa mganga wa kienyeji. Na usiku wake nilikuwa nasoma kitabu cha Kutoka kuanzia sura ya 10 mpaka nikafika ile sura ya 14. Sasa wakati kumbe nasoma usiku kucha, kwa sababu kumbuka na mawazo na maumivu ya ndani, kwa hiyo nasoma kwa bidii ili kama nitaambiwa fungua Zaburi ya 23 nisome, lakini nasoma hichi kisa kama safari ya kwenda kwa muombaji. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa nimesoma, nimeishia ile sura ya 14, ikafika alfajiri saa 11. Kwa hiyo kulipokucha asubuhi, mume wake akawa ameenda kazini saa 1:30, na tuliahidiana saa 2 ndo tunaenda kwa huyo muombaji, na tumefika hivi saa 2 kamili ameshaondoka mume wake, akaniambia twende, na mimi nimebeba Biblia yangu na tunaenda, maana iko kwenye pochi. Ninaenda kwa sababu nilala pia room yangu peke yangu. Kwa hiyo wakati naenda, ghafla kulikuwa na kimfereji kidaraja ambacho ni kidaraja cha mbao moja unavuka tu. Nikasikia harufu ya ubani. Hakuna mtu asiyejua kwa mganga. Sasa vijijini kwetu hapo kwenye ukoo kuna uganga, na nilikuwa nimeshachukia uganga na uchawi. Na wewe kama uko hapa unaendelea na mambo yako ya kiganga na ilizi, ili uloge parokia, ili upate cheo kwenye kanisa, saa yako imefika. Huo uganga Bwana anarudia watoto wako, anarudisha imani ya hekima, maandiko yanatoka kwa ujinga. Hatuwezi kwenda mbele kama tunaitwa Wakristo na tunategemea waganga. Imefika mwisho, kanisa ni mwabudu Mungu katika roho na kweli. Kama tumepata nafasi, ni wakati wa kumwabudu Mungu katika roho na kweli, sio wakati wa mchanganyo mchanganyo. Mpige mwenzako na kipepsi Pepsi hivi, mwambie aloe, saa ya ushirikina imeisha, ni saa ya kurudi kwa Yesu. Pigie Yesu makofi makofi. Nikaenda sasa, navuka kile kibao, nimeshasikia harufu, na moyoni mwangu nikajiuliza, nirudi nigombane naye? Haiwezekani. Nikasema nitaenda, kinachotokea Mungu nitetee. Lakini Kumbuka usiku kucha nilikuwa namwambia Mungu, kama ulivyoongoza wana wa Israeli usiku kwa mwali wa moto ili kuwakilisha uwepo wako, mchana kwa wingu jeupe, naomba nenda na mimi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo nikatoka nikaenda, na nimefika nikakuta wanapika masufuria machafu, waganga ni wachafu. Kama wewe ni mtoto wa mganga hapa, achana na uganga, wewe baki na Kristo urukie mawaridi ya mbinguni. Piga Yesu makofi. Hamnaga kitu cha maana, ni uchafu uchafu, kuna mzinga upe ya ajabu ajabu. Basi nikakuta watu wanapika pika, kuna rukaruka, lakini kuna kibenchi pia kibovu kilichoonyeshwa kiko hapo pembeni, na hapo ndio wateja wanakaa. Na mimi nikagundua, sikumuuliza mwenyeji wangu hapa ni kwa mganga umenileta, lakini huku ndani nimeshamwambia Mungu afanye anavyotaka. Kidogo nimefika pale, akaongeaongea na wateja, nadhani anawajua, wakamwambia mzee yuko huko nyuma. Kumbe mzee ni kijana mdogo tu, mzee yuko huko nyuma, na akaniambia nenda wewe. Basi mimi nikasema nimebeba pochi yangu na Biblia yangu, nimemfuata kule nyuma. Yule mganga alikuwa anakata kucha za mikono, yaani ilikuwa kwenye saa 3 na anakata kucha, ameoga, amevaa vesti tu, hajavaa shati, anakata kucha. Sasa alipokuwa anakata zile kucha, mimi nikatokea upande huu, yeye nadhani kuna njia ya kuelekea wapi ya kurudi kwenye nyumba. Yaani hapa mimi nilikojia huku kutoka huku, yeye anaweza kuelekea hivi. Nikaenda nikamwambia habari yako. Wakati sikusogea naye karibu, alikuwa mbali kidogo. Nikamwambia habari yako. Aliponiangalia hivi usoni, akakunja uso, akasema mzuri, akaniambia wewe rudi huko, rudi kule ulikotoka. Sasa mimi sikujua, nikasema tarudi, lakini raundi sipigi, dawa yake sichukui. Siwezi kutoka kwenye maji nirudi kwenye maji, haiwezekani. Tumsifu Yesu Kristo. Nikasema akinipigia raundi kitu fulani fulani, ambia uongo, akiniambia ambia uongo, ili niwafunge niondoke zao. Sasa nimechoka, familia niliyotoka ina hizo roho, nije nichanganye na huko, siwezi. Sasa hizo naitwa mama mlezi wa jumuiya, fikiri mama mlezi wa jumuiya Kibwengu, na mpo hapa mjambo, habari zenu za jioni. Mwambie jirani yako ni mganga wako ajabu. Mwambie pole, mwambie saa imeisha. Pigie Yesu makofi. Kwa hiyo wakati nimefika yule mganga nikakuta ananyongana na yule mwenyeji wangu. Ananiambia mtu gani huyu umemletea? Umeniletea mtu gani wewe fulani? Yaani mimi nimewasaidia mmejenga nyumba, mmenunua magari, nimemsaidia mume wangu akapata cheo kazini. Na kweli mume wake ana cheo kikubwa, amepata cheo kazini. Kwa hiyo unaniletea mtu ambaye amepiga nyoka wangu usiku, niliye msimu niliyopewa na babu yangu mpaka amekufa, ni hizi tu. Sasa mimi nimekuta unagombana. Naye ananiuliza yule mganga, maana ni wa upande wa pili. Nikisema upande wa pili, amjambo, habari zenu, habari za jioni, wangapi wananielewa? Haya, mpigie Yesu makofi. Kwa hiyo sasa akaniuliza, wewe naomba kukuuliza. Mimi sikuwa naongea naye kwa sababu sina ushirika naye. Nikawa naambia kuna nini tuane matundu? Akaniambia hapana, hatuwezi kupigana na swali la kuuliza. Nikanyamaza. Akaniuliza huo upande wa kwenu, yaani huo upande wa kwenu waga kuna malaika wa kike. Nikamuuliza unaongea nini? Si ndio nilikwambia waganga wana wazimu. Nikamwambia ni swali mimi siwezi. Akasema hapana, ni wewe na hiyo alama hapo kwenye kidevu niliiona na meno yalikuwa hivyo hivyo. Ni wewe ndio umekuja ukanipiga nyoka langu liko kwenye hichi chumba hapa na nzi ndio anakuja. Na niliambiwa ukipita ninunue stuli mpya na maji na yale nani yao ile wanasomaga ikae hapo hicho unaiona pale, uguse kunywa hayo maji uondoke. Nikamwambia sina haja ya maji ya kwako wala hiyo stuli yako, maana nyumbani kwetu tuna wakati ni makochi ya kawaida, tuna makochi ya sponji, lakini jambo la pili tuna maji ya uzima na kuwache maji yako. Haleluya. Nikaacha wanapigana, mimi nikaondoka zangu. Kasema tundaneni toani matundu meno, mtoane kichana ya mbele kwanza kubeba 30 tajua wenyewe. Mimi naondoka zangu. Nikabeba ndani yangu, lakini nilikuwa na hofu kubwa. Nilipata hofu ya ajabu. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa hiyo nikaondoka, sikwenda kwake tena, nikaondoka nikaenda nyumbani moja kwa moja. Hatukuwa marafiki tena mpaka leo. Ni vema, Biblia inasema bora mbegu kavu, kwenye kitabu cha Mithali, bora mbegu kavu, yaani ugali ambao unachovya kwenye chumvi ule, kuliko nyumba ya karamu na vinono ugombane na Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Bora ubaki jinsi ulivyo, watu wakucheke jinsi ulivyo, lakini ndani yako una Yesu Kristo, ndani yako una mahusiano na Mungu, kuliko utake cheo kikubwa, magari mazuri, utajiri wa siku chache, na mwisho ukaungue moto wa jehanamu milele. Mwambie jirani yako pole. Tumsifu Yesu Kristo. Mwambie unataka kwenda mbinguni, mbinguni. Mwambie machimboni ni hapo, ukifa utaenda. Na mwambie lakini mbinguni utapata raha ya milele. Ndugu zangu, tuangalie maslahi ya Yesu, kwamba ukimtegemea Yesu Kristo kwa 100% kweli utateseka, lakini hata ungekaa miaka 200 bado ni michache. Maana Biblia inasema wazi, Ee Bwana umekuwa makao yetu, kwenye ile Zaburi ya 90. Ee Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi, wamrudisha mtu mavumbini, usemapo rudini enyi wanadamu. Maana miaka 1000 kwa Mungu ni kama siku ya jana ikisha kupita. Tumsifu Yesu Kristo. Ni kama siku ya jana ikisha kupita. Kwa hiyo tukija tukipiga mahesabu tangu tulipoanza, tangu Yesu Kristo amezaliwa hapa duniani, ametoka mbinguni akaingia kwa mama Bikira Maria, akazaliwa akawa kama mwanadamu, akakaa miaka 33, akalitimiza kusudi, akaenda mbinguni. Ni tunahesabu mwaka 2022, sivyo? Kwa sababu happy birthday ya Yesu Kristo ndio happy birthday ya ulimwengu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio kalenda ya dunia. Sio kama unanielewa. Sasa tangu Yesu amezaliwa, akaja akateswa, akafundisha, akateswa, akafa, akafufuka, akapaa mbinguni, akamwacha Roho Mtakatifu. Tunasema ni mwaka 2022, sivyo? Imepita, sivyo? Sasa kwa mahesabu ya Mungu kupitia Zaburi ya 90 ya kwamba miaka 1000 ni kama siku ya jana ikisha kupita, ni siku mbili na sekunde kadhaa, ni jana na leo. Kwanza miaka 1000 ni siku ngapi? Si anasema siku moja. Miaka 2000 ni siku ngapi? Na hiyo 22 tukigawana ni sekunde. Sasa Yesu amechelewa kukujibu mpaka umsaidie na mashetani na manyoka na mazindiko na waganga wa kienyeji na majini sharifu na majini sharifa usiku mzee mzima, na PhD yako yote ni waganga usiku, unatoa macho mpaka makengeza, chimba hapa wapi hata uoni. Na Yesu ni Mungu, umemwacha. Mwambie jirani yako acha ukichaa. Mwambie hicho kichaa achana nacho. Mwambie huko utakupeleka milele. Mwambie na elimu yako yote. Tunakupeleka nyumba ya vichaa. Kwani ungekwenda kwenda je, mje kwenda mawezi, mje kwenda wapi? Mtu anaingizwa kule kwenye ile nyumba kichaa. Sasa mimi sio kichaa, analazimishwa wewe ndani ni kichaa, anachoma sindano ya wenda wazimu. Sio anafanya mambo ya wenda wazimu. Sio kama kichaa unaenda kutafuta kwa waganga wa kienyeji, kichaa unaenda kutafuta kwenye uchawi ulionao. Biblia ndivyo inavyosema kwenye ile Isaya 44:26-27 inasema Bwana mkombozi wako yeye aliyekuumba asema hivi, mimi ndiye nizitambuaye ishara za waovu, niwatie waganga wazimu. Anawatia waganga nini? Kwa hiyo wewe unaenda kwa wazimu, mwambie jirani yako unaenda kwa wazimu. Kwa hiyo nikikuita kichaa mwambie afu nakasirika. Anasema niwatie waganga wazimu, niwarudishie nyuma maarifa yao ya kuwa ujinga na kulifikiriza neno la mtumishi wangu ambaye ni neno la Mungu. Pigie Yesu makofi. Kumbuka tunaongelea kuomba maombi ya nguvu, lakini Kwa nini tunapaswa kuomba kwa imani na bidii bila kuchoka? Kwa nini tunapaswa kuomba kwa imani na kwa bidii bila kuchoka? Kwa nini tunapaswa kuomba kwa imani na kwa bidii bila kuchoka? Nisomee kile kitabu cha Yoshua sura ya 6 aya ya kwanza na ya pili. Yoshua 6 aya ya kwanza na ya pili. Kitabu cha Yoshua sura ya 6 aya ya kwanza na ya pili. Chapchapu ndugu zangu, muda sio rafiki. Yoshua 6 aya ya kwanza na ya pili, mstari wa kwanza na wa pili. Karibu.
Nitasoma.
Karibu.
Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli.
Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli.
Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia.
Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia.
Bwana akamwambia Yoshua,
Bwana akamwambia Yoshua,
tazama nimeutia Yeriko katika mkono wako
tazama nimeitia mji wa Yeriko katika mkono wako na ufalme wake na mashujaa wake.
na ufalme wake na mashujaa wake. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Yeriko hiyo ilikuwa imefungwa sio kwa sababu ya watu wanaotambika, ulikuwa umefungwa kwa sababu ya watu wanaomjua Bwana. Maana tumekengeuka, tulifanya agano na miungu, sasa tumeikataa. Kwa hiyo kuna vitu vimefungwa mchana na usiku. Biblia inasema basi Yeriko ilikuwa imefungwa mchana na usiku kwa sababu ya wana wa Israeli. Kwa hiyo kulikuwa hakuna baraka ya kuingia wala kutoka, amani ya kuingia wala kutoka, amani kwenye ndoa ya ambayo inaingia wala kutoka. Lakini Biblia inasema Mungu akamwambia Yoshua, ambaye ni wewe jioni ya leo tunaenda kuomba, akasema nimeitia Yeriko mkononi mwako. Hiyo ni siku Bwana ametia mkononi mwako. Hao waganga wanaokutesa Bwana ametia mkononi mwako. Hizo roho za mizimu, hizo roho za wachawi wanaokutesa Bwana ametia mkononi mwako, na wewe utawapiga hao wafalme, watasambaratika na nguvu zao zitaondoka, na wewe utamwona Bwana na uweza wa Bwana utakaa juu yako. Hakuna ujanja. Simama na miguu yako, simama na miguu yako, weka namna hii, sema Bwana ametia maadui zangu mkononi mwangu. Sema Bwana ametia maadui mkononi mwangu, na wafalme wao na wakuu wao na wachawi wao na mizimu yote Bwana ametia mkononi mwangu, kama alivyotia kwenye mikono ya Yoshua. Ee Bwana Yesu, jioni ya leo, Yeriko yote, ukuta wote uliosimama mbele yangu kama mateso na mahangaiko na kuzuiwa, uanguke, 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 uanguke kama Yeriko, maana umetia nguvu zao mkononi mwangu. Pigia Bwana makofi, piga makofi, piga makofi kwa Bwana. Haleluya! Naomba tukae. Lazima tuombe kwa bidii, inatupasa kuomba kwa bidii, lakini zaidi kwa imani, kumwamini Yesu Kristo, kumwaminisha roho zetu kwamba sisi tumekuwa jeshi lako, tusiwe jeshi tena la shetani, tuache kusitasita. Warumi 10:17 inasemaje? Warumi 10:17, kitabu cha Warumi sura ya 10 ile aya ya 17. Chapuchapu ndugu zangu, muda sio rafiki.
Kitabu cha Warumi sura ya 10 aya ya 17 inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia,
Aya ya 17. Karibu. Ndio. Basi imani chanzo chake ni kusikia,
na kusikia kuja kwa neno la Kristo.
na kusikia kuja kwa neno la Kristo, sio neno la waganga wa kienyeji, sio neno la mizimu Hiyo mizimu inayoharibu ukoo wako, hiyo mizimu inayoleta mauti, hiyo mizimu inayoleta magonjwa, magonjwa ya presha, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya kansa, roho za kuota ndoto, roho za kuchanganyikiwa, mandoto mabaya. Saa imefika. Bwana wa shamba anataka shamba lake, anataka hekalu lake, ana mateso na watu wake, anataka kupigana na watu wake, maana Bwana ni Bwana wa vita, Bwana ni Bwana wa ushindi, yeye anatosha. Haleluya! Sikiliza nikwambie, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia moja kwa neno ni ushikamani yako kutoka kwa Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Sikiliza, wakati fulani nilikuwa nimeondoka, huyu binti yangu wa kwanza alikuwa darasa la kwanza, lakini amezoea tunaomba, maana baada ya kuona ule uchafu uliofanyika kule, niliachana huko, nikamwambia Yesu, sasa kuanzia sasa aibu yangu iwe aibu yako na fahari yangu iwe ya kwako. Sitatoa tena mguu hata kwenda kwa nabii yeyote. Sasa kama naambiwa naenda kwa nabii, kumbe ni mganga wa kienyeji, naye anaenda kuniambia nimeua nyoka wake, wakati mwingine si watanichinja shingo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo nikawa nimewafundisha watoto wangu sana, japokuwa walikuwa wadogo, lakini nilikuwa na mstari mmoja tu ambao nilikuwa nausimamiana, ile Mathayo 11:25, na kushukuru wewe Baba wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya yote uliwaficha wenye akili na hekima, ukawafunulia watoto wachanga. Na nilikuwa nikiwapigisha magoti ili urithi wa Kristo ukae ndani yao. Kumbe watoto wakaamini, kwa sababu kuna vitu tulikuwa tukiomba vinatokea, lakini tulikuwa tuna mistari mingi, tulikuwa tunasomaga tu huo, maana walikuwa wadogo. Na jambo la pili, sasa sikuwa na jinsi ambavyo naweza kujitetea, sababu mambo yangu yameshaharibika. Kwa hiyo siku moja nimetumwa Umasaini huko, nimeenda kuhubiri Injili, na wale Wamasai walikuwa wanasubiri bwana binti ambaye amedondoka, anadondoka shuleni, anapata kifafa. Na huyo mama akaona anakawia, akaja kuuliza nyumbani kwao. Unajua, unaweza kuulizia mtu kulingana na tabia alizonazo na usimkose ukampata. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo mimi nimeenda kule, na kwa bahati mbaya yule mama naye tukapishana njiani, akakuta katoto kako hapo nje kanacheza, kako darasa la kwanza. Kakaanza kukamuuliza, kakaona ameletwa mtu alifungwa kamba, akawekwa barazani. Tulikuwa tunaishi nyumba ya kupanga. Akamuuliza yule mama, yule Masai, huyo binti yake, akamuuliza, huyu mtoto wako ana shida gani? Akamwambia ana mapepo, mama yako yuko wapi? Akasema mama amekuja huko huko kwenu, labda mmepishana, lakini mlete huyo mtoto, mimi nitamwombea. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi sipo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo walizoea kuomba na waliona hakuna jambo lisilowezekana, na hawakuwa wanaona kama pepo ni kitu kikubwa zaidi ya Yesu. Yaani hizo habari nadhani ndani yao kulikuwa hakuna. Kwa hiyo mtoto akamuingiza ndani, akampakulia mama, akamiminia mama, kwa sababu nilikuwa na desturi kuweka chupa ya chai juu ya kabati yenye chai, maana wenyewe wanapenda chai na baba yao alikuwa anapenda chai. Kwa hiyo akachukua kikombe akamiminia mgeni, akaendelea na pepo limefungwa. Akamwambia, wewe pepo, kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo, sawasawa na Mathayo 11:25, toka. Lile pepo likapiga kelele, akamkanyaga na yeye kama Mungu anakanyaga. Nimekwambia toka kwa jina la Yesu Kristo, hamna kuingia chini ya hiyo kiti. Wewe unatakiwa kutoka na huyu mtu awe huru. Nani mtu wa darasa la kwanza? Yule mama Masai akaanza kulia. Lile pepo likamwacha, sema tunatoka, tunatoka. Akasema toka, nenda pale msalabani, kuna msalaba huko juu ya kabati. Nenda pale msalabani, sema tunaugua. Akasema ugue kabisa, maana alikuwa na mapepo. Ugue kabisa. Ugua kabisa uteketee. Tumsifu Yesu Kristo. Yule mtoto akafunguliwa, amewatesa, wamepeleka makanisa mangapi? Haya makanisa ya kiroho. Na wakaambiwa kwa vile kuna mkutano hapo, pelekeni kule, sasa hivi wameshaenda Wakazani watanikuta nyumbani kule tulibishana. Basi mtoto akaamka, akanywa na yeye chai, na mtoto yeye akaona ni maisha ya kawaida, yeye ndio maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo wale Wamasai wakaondoka. Jioni narudi, akaniambia yeye, hata mimi nimelikemea pepo mzee, nikakemea kwenda kule msalabani. Nikamwambia pepo gani? Akasema kuna Masai wamekuja hapa bwana, amekuja hivi wamemfunga, wameweka alikuwa na anaweka. Nikauliza na nini? Wakamlaza hapo, wakaniambia na pepo. Mimi nikampa yule Masai chai, nikaendelea kumwombea yule mtoto, yule mdada, mama amepona dodi, asante Yesu, amepona. Yeye anafurahi. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi sikuhangaika. Nikajiuliza kweli kweli, sikuendelea sana. Na sio mzungumzaji, hata sasa sio mzungumzaji. Mimi ndo na maneno mengi. Yeye yuko kama baba yake. Mimi na maneno mengi kwa huyo fulani, tukianza kutalia yani mpaka huwa anachoka, yeye ana maneno machache. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo akaendelea na mambo yake. Jumapili inayofuata ilikuwa siku ya Alhamisi. Jumapili inayofuata nimeenda misa ya kwanza. Sasa nikirudi wao wanaenda misa ya tatu ya watoto. Wakati narudi nakuta kuna mahindi yamewekwa, gunia la mahindi pale mlangoni, na kuna watu ndani wamevua viatu vya Kimasai. Nimeenda, wamekuja kuleta sadaka ya shukrani. Tumsifu Yesu Kristo. Nikamwambia sio ya kwako, mpeni. Afu nikamueleza nikamwambia, hii unaipeleka sadaka kanisani yote, umwambie Yesu asante. Akasema hata mimi nimepata noti nzuri. Kila siku nitakuwa naomba. Mimi kila siku nalipata chenji mstari. Mbona hao wamenipa hela nyingi? Nikamwambia lazima zote. Kwa hiyo mahindi nikala, sadaka napeleka kanisani. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo imani yake ikakua. Hata sasa hivi tunamwitaga muombaji. Nikiona tena huko tunanizidi, namwambia Eseti yuko Dar es Salaam sasa hivi. Kashamaliza digrii yake. Naambia Eseti, sikiliza nikwambie rafiki yangu, naomba uniombee. Hiyo haipati shida. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua, ngoja nikwambie. Hivi uliwahi kuomba ukaona Mungu amekufurahisha? Hebu jaribu kuomba, acha ujinga. Unanisumbua kanisa tu kila wakati. Hebu simama uone raha. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo Yeriko ianguke, haijalishi wanakueleza kuna mateso kiasi gani kwenye familia. Ushuhuda wa jana ulisikia. Nilitumia hekima tu. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Nakumbuka wakati fulani ndio tumeanza fellowship pale Kijenge na tumemaliza na wenzangu na timu ya wenzangu. Wakati huo mratibu wa kikundi alikuwa ni Kauki. Sasa tunaomba umoja, yeye akasema jamani, nimeshafanya kazi zaidi saa 8, acha niwahi nikafanya hata kibarua, sababu mwanakarama anapaswa afanye kazi. Kama mwanakarama afanye kazi, huyo ni zezeta. Hakuna mtumishi hata mmoja aliyeitwa na Yesu akakutwa yuko kwenye kijiwe au amelala. Walikutwa wanafanya kazi wote, wakatolewa kazini, ndio akapelekwa mjengo mwingine. Tumsifu Yesu Kristo. Uza hata mitumba, uza nyanya, fanya zege. We mwanaume, nenda kapige zege. Hakuna mtu ambaye ameitwa afanye kazi. Akina Petro wana wa Zebedayo walikutwa kazini. Tumsifu Yesu Kristo. Akina Luka, akina nani, nasikia walikuwa ni madaktari. Yaani huyo daktari mpaka Yesu amwamini, si alikuwa na ma PhD. Sasa wewe unataka upige makofi tu, ukitoka unaanza kuuliza ile pale nani utakuwa kichaa. Ndio ule mwenda wazimu sasa. Unaanza kuongea kwenye makanisa kama mwenda wazimu, mwambie jirani yako mahangaiko ujambo. Unaendeleaje wewe, unaendeleaje? Angalia miguu yake kama imepita jua ndio mzunguko hiyo. Mwambie acha kuzunguka zunguka. Pigie Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo tulikuwa tumemaliza. Sasa hivi kila mtu, mimi narudi kwenye biashara yangu, wengine wanaenda kufanya kazi zao, ili walau hata tukiamua tutoe sadaka tuweze kumtolea Mungu dhabihu ya kushukuru na baraka ziweze kuingia. Kwa sababu ile nikwambie, hauwezi kubarikiwa Ya mipaka yako na sifa zote ziko kwenye Biblia. Kwa hiyo sasa akatuambia tunaondoka, tukamwambia ndio. Sasa unajua milango yote imefungwa, kwa hiyo tunafunga umoja, umebaki ule mlango mkubwa kama huu hapa. Sasa tunamaliza kufunga umoja kidogo, tunaona wale watu wa upande wa pili wanafua viatu, wamemtoa mtu kwenye mkokoteni, walikuwa wamefungia kwenye mkokoteni, wanakuja kumleta, wamekodishwa, walete, wakaja wakatupa pale mtandeni, wakasema mtu wenu huyu hapa amevaa rozari, lakini rozari ya pete, tukajua huyu ni Mkatoliki mwenzetu, lakini mtu huyu wamemleta uchi. Mtu huyu amefungwa karatasi ile ya godoro, anatoka usaha kila mahali. Yaani nikisema kila kitu akili yangu inaelewa, kwenye masikio, kwenye macho, ulimi kumejaa usaha. Na nadhani walikuwa wamechukuliwa wakapelekwa kwenye maeneo ya makanisa mengine. Sasa walipokuta ile pepo wamehangaika nayo, na kwa vile labda walimdanganya wakamtoa, wakakataa kurudisha kwao, wakasema kwa vile ana ile pepo wamlete kwetu, na wamemtupa pale, ana maligoro. Hiyo maligoro, wakati ule maligoro zinaruhusiwa, maligoro jeusi, na hiyo maligoro wameweka huko ndani. Kwa hiyo akitema ni usaha mzito na naye anatoka. Kila mahali kunatoa usaha, mpaka kwenye mnyalo kumefungwa usaha. Sasa wenzangu waliona wakakimbia, na wale wenzangu walioweka mkokoteni pale, maana walivulia viatu pale kama desturi ya kwao, wakatoka bado wakabeba viatu na mkono. Si unajua wadereva hivyo mkokoteni, sisemi wote, wengine wanavuta bangi. Kwa hiyo wakakimbia na miguu pepo, viatu wakaweka kwenye mkokoteni wakakimbia. Sasa najiuliza swali, padri yuko kwenye mahojiano ya watoto wa ubatizo, naendaje kumwambia padri kwamba alilete kwa staili? Unajua watu elewani saa ingine wanaweza kuona ni wazimu. Nikajiuliza naanzia wapi? Nikasoma kile kisa cha Yesu. Kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kuja kwa neno la Kristo, na neno hilo la kina Elisha wanaliongeaga hao makuhani kila wakati, wakati wanabariki chumvi, wakati wanasema zamani za Elisha alichukua chumvi akatia kwenye maji ili yasiwe na mapooza na vifo. Na mimi nikasimama kwenye ile Wafalme wa Pili sura ya 2 aya 19 mpaka 21. Nikaenda kununua chumvi, nikafika kwa baba paroko, nikamwambia Bwana, naomba unisaidie kubariki chumvi. Nikasema nafyonza huo upako wako wote, na unafikiri mimi naenda, wewe ndio unaenda, kwa sababu neno hilo ndio lilionekana kwa Elisha. Kwa hiyo wakati nimepiga magoti anaombea chumvi, mimi nakamata ile neno ambalo Mungu aliweka ndani yao kwa ajili ya kubariki chumvi ili yale mapooza yakaondoka. Tumsifu Yesu Kristo. Padre akabariki chumvi, wakati anataja, yaani tunamwambia Yesu, umesema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huyo kwa neno la nani? La Kristo. Naomba usiniaibishe, naomba usiniaibishe, sitaki utukufu kwa mwanadamu, nataka utukufu wako. Tumsifu Yesu Kristo. Padre amemaliza ile maneno ya kubariki chumvi, nikaondoka na chumvi yangu. Yeye hajui, anaendelea na mahojiano. Na wenzangu wameogopa, wamekaa mbali. Na mimi nikaenda nikamfunika na ile ni nani vizuri, nikamuuliza kwanza, kwa sababu alikuwa anaweza kuongea kidogo, japo kidogo ilikuwa imebeba usaha. Nikamuuliza jina lako nani? Akaniambia naitwa fulani. Akasema sawa. Nikamiminia kwa sababu najua kitovu ndio sehemu ya uhai wa mtu, sawa sawa na Ezekieli 16. Hapo ndipo mapooza yanapoweza kutoka, maana ndio msingi. Maana watu wale wa makabila ya Uchagani na watu wa makabila mengine ambao wanaabudu mizimu, kitovu na nywele za kwanza ni hatari, mkamwana ukanyoa mwenyewe na ukasema kimepotea, ndoa inaweza ikavunjika. Wale Wachaga wanafahamu ile ni maslahi ya roho ambayo inatakiwa kutawala, inahusiana na kitovu. Na Ezekieli 16:1 mpaka 4 inaeleza. Kwa hiyo nikachukua ile chumvi nikamfunika na ile nani, kwa sababu nafanya imani. Warumi 10:17 nafanya tendo la nini? Sema la imani, sema la imani katika Kristo, maombi yenye nguvu, maombi yenye nguvu. Kwa hiyo amelala kama hapa altareni, ameletwa kalazwa hapa, nikafunika ile chumvi isimuumize, na nikaongea kwa imani, nikasema kuanzia leo fulani hapatakuwa na mapoza wala vifo kwenye mwili, maana Bwana kama alivyoponya yale maji ya Yeriko, ndivyo na wewe utaponya katika jina la Yesu. Nikataja mara saba, nimefungua macho nikakuta ule usaha umebadilika ukawa jasho, Haleluya. Huwa nikikumbuka, yaani naona kama naota, kama wenzangu wa kuona niliona ni ndoto. Ukawa ni usaha, na yeye akajiangalia akaona ni usaha, akaona ni jasho. Usaha uliobaki ni ule uliojichujia kwenye ile karatasi. Akakaa akasimama, na ile miguu ukawa ni jasho, yakawa ni maji jasho. Akasimama akatoka uchi wa nyama, anazunguka pale altareni, na wenzangu wakaja. Nikamwambia hii kesi maji yakija hamna rangi tuacha huko. Tutafute nguo hata kama ni oversize ya valishwa chapu aweze kuwa salama. Akavalishwa nguo, akaomba kwamba akasema siku ya leo ni siku njema kwangu. Kumbe alikuwa anakaa karibu pia na hao watu. Akasema ni siku njema kwangu, ninaenda kwa paroko, nina miaka 20 sijawahi kuruka kanisani, sijawahi kuungama, lakini Bwana amenipa uzima kutoka kanisa hili, niende nikamuombe, nitoe sadaka ya shukrani Jumapili. Tukamwambia sikiliza, Jumanne leo na Jumapili wako wa nafasi zimekaa. Akasema Mungu akaacha nafasi yangu, maana anaenda kama kichaa. Na baada ya kuongelea akamsikia akakubalia. Kwa hiyo akaniambia tukasimama wawili. Kwa hiyo kanisa lilijaa kutoka ndani, wale wa sehemu hii wao walifika wakawahi siti. Tumsifu Yesu Kristo. Wanataka kujua kama ni kweli, maana wao ndio walikuwa wanamjua kuliko sisi na watu wale wengine. Kwa hiyo wakaja walokole, wakaja ndugu zetu, wakaja wakawa, kanisa lilikuwa mchanganyikeni, lilijaa watu walikuwa wamekaa basi na huko waone nini kinaendelea. Sikiliza nikwambie, hayo ni mambo madogo sana yametendeka. Naamini Bwana anaweza kutenda jambo kubwa sana. Wangapi wanaamini kabisa imani zao zinaenda kuinuliwa? Na jambo hili ninalosema ni kweli katika Kristo, wala dhamira yangu hainishtaki. Sisemi hivi kukuconvince moyo wako ili eti utake kuwa mimi nasema kweli katika Kristo, na nakwambia yule kijana alikuja kuwa mwanamke msomi, na nakwambia mpaka leo wako Dar es Salaam wana watoto mapacha. Haleluya. Kumuinua mnyonge kutoka mavumbini, maskini kutoka jalani, ili aketi na wakuu. Ndivyo ajenda ya Mungu, ndio ajenda ya Yesu Kristo mahali hapa, ndio ajenda ya maisha yako. Vifungo vikatike, akupeleke hatua moja zaidi, na ndio yuko hapa, yuko hapa na atakujibu. Yuko hapa Yesu, Yesu yuko hapa ndugu zangu, na anapenda na atatenda, hana ubaguzi. Hata kama umelia, najua mama umelia kwa muda mrefu sana, wewe baba umelia kwa muda mrefu sana, saa yako imefika. Yesu ameshuka ili aje akuokoe, ili aje akuinue, ili aje akufute machozi. Oh, haleluya! Kanda rabosaka noasikashaka rabosaka rika rabosaka. Ndugu zangu wapendwa, Mungu hachelewi wala hawai. Inawezekana umelia kwa muda mrefu, akili yako imefika mwisho. Yeye anaitwa Alfa na Omega. Yeye ni Alfa na Omega, anaanza na anamaliza. Miaka isikupe shida, umri usikupe shida, hatari ulizoambiwa kwa hilo jambo usikupe shida. Kama alifanya njia jangwani, atafanya na kwako. Kama alifanya njia katikati ya bahari ya Shamu, atafanya na kwako. Tumsifu Yesu Kristo. Tuna ule wimbo tunasema, Mungu yuko hapa, Yesu Kristo yuko hapa, naye Roho Mtakatifu yuko hapa, na malaika wote wako hapa. Mungu yuko hapa, Yesu Kristo Nyosha mikono yako juu. Kumbuka taabu ulizopitia, imani yako ilivyorudi nyuma. Mwamini Yesu Kristo. Maneno haya niliyoyanena sikuyatoa kwenye kinywa changu, nimeyatoa kwenye kinywa cha Yesu Kristo. Maana tumeambiwa kwenye somo la kwanza, bila Yesu Kristo sisi hatuwezi kufanya neno lolote. Na jioni ya leo Yesu ana ahadi ya maisha yako. Yesu anataka kutenda jambo jipya kwenye maisha yako. Yesu anataka kukuponya majeraha yako, sawasawa na ile Zaburi ya 142 ile aya ya 7, uitoe nafsi yangu kifungoni nipate kulishukuru jina lako, wenye haki wanizunguke. Ndugu yangu mpendwa, Mungu hajakuacha. Wanadamu wamekuacha, wamekusimamia, wamekutenga na wamekusababisha kuonekana hufai, lakini kwa Mungu unafaa, kwa Yesu Kristo unafaa, kwa Yesu Kristo wewe ni wa kwake, wewe ni mtumishi wake, wewe ni Yoshua ambaye ukuta utaanguka. Mwabudu Bwana sasa, wakati praise wanaabudu, wacha waabudu, endelea kuomba, omba kama utaomba, mwambie Bwana, kuanzia sasa naanza upya pamoja na wewe. Naomba Bwana, sawasawa na Efeso 3:20, wachilie nguvu za maombi ndani yangu, ili ukuta ulioko mbele yangu uweze kuanguka, nami nione uzuri wa Bwana, nami nifurahi, wenye haki wanizunguke. Thank you Jesus. Nyosha mikono juu, mwabudu Bwana. Karibu Kristo. Naomba wimbo ambao utagusa mioyo yetu, wimbo wa uponyaji wa ndani, watu waende viwango vingine. Mwambie Bwana unaweza, peleka imani yako msalabani, mpe Yesu nafasi. Uliwapa wanadamu vya kutosha, tumefanya mchezo wa kuigiza vya kutosha. Jiachilie kabisa. Kumbuka Yesu ameanza kupita, naona mkono wa Bwana ukitembea. Imba kwa uhakika. Funga macho yako, mwadhimishe Bwana katika Yesu yuko serious, yuko mahali hapa. Imba kwa imani, funga macho yako, mtumishi wangu. Mwambie Yesu anaweza. Kama Rudia maneno haya. Sema, ee Bwana Yesu, naomba unisamehe, naomba unirehemu, naomba unitakase, naomba unioshe, naomba unisafishe, naomba unifungue kifungo chochote kilichokamata nafsi yangu kupitia imani, kifungo cha uchawi, kifungo cha uganga, kifungo cha mizimu, naomba unifungue.
Naomba unioshe, naomba unifungue kifungo chochote kilichokamata nafsi kupitia imani, kifungo cha uchawi, kifungo cha uganga, kifungo cha mizimu, naomba unifungue.
Niko mbele yako ee Bwana, nimelisikia neno lako ya kwamba Yeriko ilikuwa imefungwa,
Niko mbele yako nimesikia neno lako ya kwamba Yeriko ilikuwa imefungwa
na mimi Yeriko yangu imefungwa juu ya majibu ya maombi yangu.
na mimi Yeriko yangu imefungwa juu ya majibu ya maombi yangu.
Jioni ya leo, kama ulivyoiangusha Yeriko ikaanguka na ikuonekana tena, roho za uchawi, roho za uganga, roho za mizimu, roho za magonjwa, nguvu za giza, majini makaka, majini Maimuna, majini Sharifu, majini Sharifa, kuanzia sasa toka, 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 achia maisha yangu, achia uzao wangu, achia ndoa yangu, achia nafsi yangu, achia nafsi yangu, achia nafsi yangu.
Jioni ya leo, Mungu niangushe Yeriko ikaanguka ionekane tena. Roho za uchawi, roho za uganga, roho za mizimu, roho za magonjwa, nguvu za giza, majini makali, majini Maimuna, majini Sharifu, majini Sharifa, kuanzia sasa toka, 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 achia maisha yangu, achia ndoa yangu, achia ndoa yangu, achia nafsi yangu, achia nafsi yangu, achia nafsi yangu.
Enyi waganga, enyi waganga mliotiwa wazimu, sitakuja kwenu tena.
Ee Bwana, ee Bwana,
Nyosha mikono juu, tunaenda kuachilia moto mara saba. Nikisema Baba, katika jina la Yesu Kristo moja, achilia moto. Watu wa Milelani, omba, acheni utani. Kuna vifungo watu naona, kuna watu wanakuja hapa na bado wanaenda kwa waganga, kuna watu wamekamatwa na mizimu, mizimu ya nyoka, na anaiona imekamata miguu yao. Nguvu za giza, roho za kuchanganyikiwa, ndoto za jini mahaba. Watu wameolewa na mizimu, wanaota usiku, wamelala na wanaume na wanawake wasiowajua. Hizo roho zinafunga maisha yenu, zinafunga maono yenu. Jioni ya leo, tamani hicho kifungo kikuachie, hiyo ndio Yeriko ikuachie. Nafunga kuzimu ya kwanza mpaka ya tatu, na wafunga roho zote za waganga, roho zote za wachawi, mizimu yote, mawakala wa kuzimu, roho za mashambulizi, nafunga kwa mapigo ya chuma na kwa mageti ya shaba, sawasawa na neno la Mungu katika Mathayo 18:18a. Na nafungulia uwepo wa Bwana wa mbingu ya kwanza mpaka ya tatu, na malaika wake washuke mahali hapa. Nyosha mkono juu nikisema, Baba, katika jina la Yesu Kristo moja, ita moto kama na tena, maana mbingu ziko wazi. Hiyo ni juu yako. Kama uko tayari kuomba shauri yako, utaona wenzako wanavuka, wanapokea, wamekubali kifungo kitoke. Acha kuomba kwa mashaka, acha kuomba kuangalia watu, maana mi naona mawakala wakitembea hapa, naona manyoka yakitembea hapa, mamizimu ya manyoka yanapita mahali hapa. Mwingine ameviringishiwa nyoka la vichwa saba, hicho ni cheo. Kuna mtu amekaa kwenye kiti chako, wewe ni kiti cha shetani. Jioni ya leo, huo moto uteketeze hizo nguvu. Baba, katika jina la Yesu Kristo moja. Majini mahaba, chini mahaba, toka kwa huyo binti, toka kwa huyo binti, toka kwenye hiyo ndoa. Umevuruga mahusiano, ndoa imekuwa Imeharibika kwa ajili yako. Toka kwa huyo mama, toka kwenye hiyo ndoa. Fire! Jiachilie, kuna nguvu inapita. Jiachilie, acha kuogopa. Kuna mtu namuona kabisa anaota hiyo ndoto. Toka! Navunja hiyo ndoa, navunja hiyo ndoa, ivunjike leo, naivunja leo, naivunja leo. Hilo jini mahaba likuachie, likutapike. Fire! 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 Ugua, teketea, saa imefika, nafsi yako itolewe huko, naichomoa huko makaburini, naichomoa huko makaburini, napasua hilo kaburi, napasua hilo jeneza, nachomoa hiyo nafsi itoke huko. Fire! Haya, kamata kwenye kitovu. Hebu kamata, kama kuna mwanamke hapo amsaidie, kamata kwenye kitovu. Hilo joka limeweka kichwa hapo. Toka! Natuma mishale, mishale ya moto, mishale ya moto, mishale ya moto, na kulipua, na kulipua. Fire! Kanda la Osaka. Saa imefika. Kamata kabisa. Wacha niondoke. Wacha niondoke tena, ni joka la kuzogazoga. Nyosha mikono juu. Watoto omba, acha kutoa macho. Tena nyinyi ndio mnahitaji kuombewa sana. Tunaenda mara ya pili. Tunaenda kuita moto. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mbili.
Moto.
Roho za uchawi, roho za uchawi, mapepo ya uchawi, uchawi wa ukoo, uchawi wa kurithi, uchawi wa uganga ambao umerithi kupitia jina la bibi yako, kupitia jina la babu yako. Taka, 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 navuja huo uchawi, navuja hiyo kongwa. Fire, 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 fire! Taka, toka, kamata wauaji, kamata huyo, fire, kamata huyo, fire, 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 moto unapita, fire, moto, moto, moto ukate, hiyo eniko ianguke, fire,
Moto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
moto, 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 nyosha mikono juu, nyosha mikono juu, nyosha mikono juu, majini sharifu, majini sharifu, chini sharifu, chini sharifu, uko mahali hapa, saa yako imefika. Mene mene tekeli na peresi. Mungu amepima ufalme wako akauona una nguvu, na kuanzia sasa tunakunyang'anya hayo mamlaka. Chini sharifu, chini sharifa, taka, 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 achia nafsi yako. Nyosha mikono chini. Majini mahaba. Watu wanaota wanakula vyakula kwenye ndoto. Mtu anaota anakula vyakula kwenye ndoto, wanakula nyama, tena mwingine anakunywa damu. Roho ya kula vyakula kwenye ndoto, saa inafika, sekeseke, upanga unapita, upanga wa malaika Mikaeli unapita, unapita, unakata. Yes, nyosha mikono juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tatu
Moto.
chini makata, chini makata, makata, roho ya mauti na kifo. Umetamani kujiua kwa muda mrefu, saa imefika. Fire! Achia hiyo nafsi, achia hiyo nafsi, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya kujinyonga, roho ya kunywa sumu. Taka, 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 na pasua hiyo madhabahu. Kana rabosa. Sante Bwana, pita roho Bwana, pita roho Bwana, pita roho Bwana, pita roho Bwana, achia. Toka. Naomba mhudumu mmoja aje hapa. Chini mahaba, chini mahaba, umeingia kwa mlango wa kupewa jina la mimi. Toka, achia nafsi yake. Toka, toka chini mahaba, achia hiyo nafsi. Kamata kwenye hiyo nafsi, kamata kwenye huo moyo. Kama rabosaka. Taka, taka, roho ya uchawi, roho ya uchawi, uchawi wa ukoo unaoharibu mambo yako, uchawi wa kunenewa sawasawa na kitabu cha Mika ile sura ya 5 aya 9, uchawi wa kwenye mikono, uchawi unaoharibu, unaanzisha kitu Wachawi, manguvu ya giza, taka nguvu za giza, roho zilizowinda maisha yako, sawa sawa na Ezekieli ile 13:17 mpaka 21. Natuma moto, natuma moto, natuma fire kwa wawindaji, napasua hiyo madhabahu, hiyo vikao na vitawalisha, sawa sawa na Isaya 7:7, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia nafsi yake. Ana manung'uniko ndani makali sana, kuna mawazo yameshaingia ndani yake kupitia hicho kifungo. Bwana Yesu, nachomoa nafsi yake huko kuzimu. Toka kuzimu ya kwanza, toka kuzimu ya pili, toka kuzimu ya tatu, napiga hicho kifuniko kilichoko juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ndiye
Moto.
wanaota ndoto wako chooni, waliokamatwa na madhabahu za ukoo, unaota ndoto uko chooni usiku, umebanwa na haja ndogo na unashtuka, unakuta umebanwa na haja ndogo. Na chomoa nafsi yako, toka kwenye hiyo madhabahu, toka kwenye hiyo madhabahu, toka kwenye hiyo madhabahu.
Jina la Yesu.
Nachomoa ufahamu wako, nachomoa kwa akili yako, fire, toka!
Kwa jina la Yesu.
Nyosha mkono juu. Tunaenda na matano. Kumbuka wanaoombewa wanafunguliwa, hata ukiona machozi yanatoka wanafunguliwa kwenye vifungo vya maumivu ya ndani. Wacha Bwana akuponye. Usihangaike na kesi ya mtu, wahangaika na kesi yako. Lima mraba wako, mwambie Bwana anakuhitaji kuliko wakati mwingine wao wote. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tano,
Moto. Jina la Yesu.
taka chini makata, chini makata, chini makata, makata.
Jina la Yesu. Nafasi ya
Achia maisha yako kaka, achia maisha yake. Umeua mahusiano, umeua kazi.
jina la
Taka, taka, fire.
Yesu.
Kanda la busaka robosi kashaka robosi roka robosaka shaka robosi robosaka saka robosi rika rabasaka bododia rika rabasaka.
Jina la Yesu.
Bwana Yesu, tembea, tembea na uwepo wako na nguvu zako, kwa sababu neno la Kristo kwa wao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu, Kristo ndani yetu. Sante Yesu. Nyosha mkono juu. Unapoita moto, ita kama utaita tena. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sita tuma mpaka nyumbani, mpaka kwenye anga, gonganisha lugha za wachawi wote wanaoenda kwa waganga kwa ajili yako, waliokamata vyeo kwa sababu ya uganga, gonganisha lugha zao, wavuruge lugha zao, wapigane wenyewe kwa wenyewe, hata na waganga.
Unawachoma, unawachoma.
Piga kwenye anga, piga kwenye mwezi, piga kwenye nyota, piga anga la kwanza mpaka la tatu, piga kuzimu ya kwanza, piga kuzimu ya pili, piga kuzimu ya tatu, piga kuzimu na piga madhabahu za barabarani, madhabahu za njia panda, na piga, na piga, iwe chini ya miti, iwe chini ya gari, fire, taka, achia nafsi yako, fire, nyosha mkono juu.
Kwa jina la Yesu.
Wacha Bwana apite. Huyo ni mfalme wa utukufu anapita. Jiachilie kwa Bwana. Huyo anahudumiwa na Yesu. Saba inaenda, tunaenda mara ya saba. Vuta pumzi, vuta pumzi. Nguvu za Mungu zinatembea, nguvu za Mungu zinatembea. Mzigo wa bidii yako ambao umekamata elimu yako, unafanya vizuri katikati ya mwezi, ikifika kuvuka mwaka unapata matokeo mabaya. Nachomoa akili yako, nafsi yako, kivuli chako, taka, taka, fire. Nyosha mkono juu. Kuna nguvu ya ajabu inatembea, kuna upako wa moto unatembea. Naona moto ukitembea, kuna mapepo naona yanakatwa, kuna mapepo majoka yanakatika, naona majoka mengine yanapaa. Kanda la Masaka, rika la Masaka, wala sikashaka wote. Tembea Roho Bwana, tembea Roho Bwana, tembea Robo sana. Wahudumu, endelea na kazi. Hana robo sana. Tunaenda mpaka saba. Endelea kupoza watu. Endelea kuombea watu. Mzigo uliyeleta mafarakano mpaka kwa wazazi wako. Toka! Fire!
Mwachie
Piga kuanzia utosini mpaka ndani.
jina
Joka la ukoo, mzimu wa joka la ukoo, mzimu wa joka la ukoo, kwa jina la Yesu Kristo, toka! Fire!
katika jina la Yesu.
Achia, achia vile vyakula vya kusogoa ambavyo vimekamata nafsi yako.
Mwachie, mwachilie
Fire! Wahudumu, endelea kuandika mikono, umekaa huko ndani ya kutosha.
jina la Yesu, jina la Yesu,
Roho ya mauti na kifo, toka chini na kapa, toka, toka, achia nafsi yake, toka,
jina la Yesu,
toka. Unanisikia?
damu ya Yesu,
Unanisikia? Naachilia moto kuanzia utosini, moto ulala mpaka kwenye nyayo, huwezi kuzuia. Fire! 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 Ugua, ugua kabisa, ugua, ugua, toka!
damu ya Yesu, tunakukomboa kwa jina la Yesu,
Ewe joka la kuzogazoga, joka la kuzogazoga, roho ya uganga na uchawi ambayo imekamata maisha yako na umeweka kichwa chake kwenye kitovu chako, kuanzia sasa natamka mauti juu yako ewe joka, uachie maisha yako, toka chini na hapa, chini na hapa, toka!
jina la Yesu,
Achia nafsi yako, unanisikia? Achia mafaragano tu, navunja hiyo agano, toka!
jina la Yesu,
Fire! Chini Maimuna, Maimuna unanisikia? Umeharibu vitu vyake vingi, tena umeharibu na mahusiano, na kuna wakati anasema kuna siku nitakufa, maana anasikia mapigo ambayo yanakataa. Toka, toka, toka! Unanisikia? Toka! Fire! Roho ya maombolezo, roho ya maombolezo, umeomboleza tangu ukiwa mdogo, historia ni ngumu, mpaka umeolewa ni mateso.
jina la Yesu,
Hicho kifungo kikuachie, toka! Hayo maagano yaliyoweka juu yako kwako, toka, achia. Roho ya maombolezo ivunjike, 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 toka chini hapa, achia nafsi yake, achia maisha yake, toka! Yesa iliyopita, toka, toka! Ule uganga wa ukoo ambao ulikuwa ukamata maisha yako, achia nafsi yako, toka! Fire, fire!
kwa jina la Yesu.
Achia, achia, achia. Leo utatoka, leo utatoka na mchomoke familia kwenye kaburi la babu yake aliloamanishwa nalo na kupiga chini Sharifa, toka, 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 toka. Roho ya kupandisha mashetani, mapepo ya utambuzi, toka, toka. Baba, katika jina la Yesu Kristo, simama na miguu yako mpaka kule nyuma, tunaenda namba 7. Baba, katika jina la Yesu Kristo, saba. Piga makofi, sema asante Yesu. Piga makofi ya juu, mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Bwana. Sema asante Yesu, sema asante Yesu. Mpaka kule nyuma, piga mshukuru Bwana. Nenda viwango vingine, vyakula vya kutoboa. Ukiona unatapika, wewe tapika. Sema asante Yesu, tembea, sema mpaka kule nyuma. Endelea, ongeza, shout, shout, ongeza, ongeza, ongeza. Kuna mtu alikuwa anaumwa goti la kulia, amepokea uponyaji, hicho kifungo kimemwachia. Wale Roho ya uganga na uchawi inavunjika, inavunjika, inavunjika. Napindua kiti cha malkia wa kuzimu, kuzimu ya kwanza mpaka ya tatu. Kwa Yesu, naomba uponyaji ndani yako, uponyaji wa uzao, uponyaji wa uchumi. Anajuta kuwa na maisha kama hayo, alisema bado Jehova, lakini kuna siku alitamani alijua na kukunywa sumu. Roho ya mauti, toka jina